Nam, habari ya siku huu na kualika katika habari wikendi ukiwa nami Rose Mrutu, lakini kwanza naanza na muktasari. Halmashauri kuu ya CCM imeridhia uchaguzi wa mwenyekiti katika wilaya 4 nchini urudiwe upya baada ya kubugikwa na kasoro kadhaa. Meneja uendeshaji kituo kidogo cha mabasi Makumbusho ajikuta matatani kutokana na utata wa mkataba na tozo kwa wafanyabiashara kinyume na makubaliano. Waziri wa mambo ya nje wa Hispania aishutumu serikali ya jimbo la Catalonia kwa kusisitiza kufanyika kura ya maoni kuhusu kujitenga. Na moja kwa moja tunaanza habari yetu hapa jijini Dar es Salaam ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kimesema halmashauri kuu imeridhia kwa kauli moja kuwa nafasi ya wenyekiti katika wilaya 4 za Moshi mjini, Siha, Hai na Makete zitatangazwa upya kutokana na wagombea waliojitokeza kubainika kuwa na kasoro nyingi ikiwemo viashiria hatari vya maadili. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole alipozungumza na waandishi wa habari na kuweka bayana halmashauri kuu imefanya uteuzi wa mwisho katika wilaya za kichama 161 nchi nzima, huku takriban wanachama 1400 wakiomba dhamana ya uongozi wa chama hicho. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Chama cha Mapinduzi kimeweka bayana kumalizika kwa asilimia 97 ya uchaguzi katika ngazi zote za chama, ambapo pia halmashauri kuu imemaliza kupitia na kufanya uteuzi wa mwisho kwa majina yaliyowasilishwa kugombea nafasi za wenyekiti wa wilaya.
Kwa hiyo wilaya hizi nitakazozitaja, nafasi ya uwenyekiti itatangazwa upya, na wilaya hizo ni Moshi mjini, wilaya ya Siha, wilaya ya Hai na wilaya ya Makete. Katika wilaya hizi tano, chama kimejiridhisha kwamba wagombea ambao walijitokeza walikuwa na kasoro nyingi za kimaadili, kikanuni na walikuwa wanaviashiria hatarishi kwa chama.
Kadhalika, Polepole amesema halmashauri kuu taifa imetoa onyo na kuwakumbusha walioteuliwa kushiriki chaguzi za chama kuzingatia kanuni za uongozi za chama hicho.
Waomba dhamana wanapaswa kuendelea kuzingatia kanuni ya uongozi na maadili ya chama chetu, kanuni ya uchaguzi ya chama chetu, katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo pamoja na mambo mengine inasisitiza utaratibu mzuri unaozingatia nidhamu ya chama katika uchaguzi.
Mapema asubuhi wakati wa kikao cha NEC kilichofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema chama kiko imara.
Na napenda kuwathibitishia wajumbe, ninyi ndiyo chama na Chama cha Mapinduzi ndiyo chama. Hata vyama vingine vinayategemea matokeo mtakayoyafanya leo. Na ndiyo maana tulipomaliza Central Committee watu walianza kuweka speculation za kila aina, ni kwa sababu hawakuyajua yaliyojadiliwa. Ndiyo maana wakaanza kudodosa wakifikiri tutazungumza. Hiki chama ni imara, ni chama kilichoasisiwa tangu enzi za baba wa taifa. Tutaendelea kulisimamia taifa kwa manufaa ya taifa hili.
Mwenyekiti huyo pia amezungumzia suala la katibu mkuu Abdulrahman Kinana kutokuwepo katika vikao muhimu vya chama.
Katibu mkuu wetu Mheshimiwa Kinana aliniaga na nikampa ruksa kwa ajili ya kwenda kumwatendi mtoto wake ambaye amelazwa kule Ulaya, ana matatizo ya figo. Kwa hiyo Ndio maana leo hatunaye hapa. Kwa hiyo tuendelee kumwombea mtoto huyo aweze kupona mapema.
Kumalizika kwa uteuzi wa wagombea wa ngazi za wilaya ni hatua muhimu katika upangaji wa safu ya uongozi wa chama utakaokamilishwa baadaye mwaka huu. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Meneja uendeshaji wa shughuli zote za kituo cha mabasi madogo ya abiria cha Makumbusho jijini Dar es Salaam na watendaji wengine wamejikuta katika msukosuko mkubwa baada ya mkuu wa wilaya Kinondoni Ally Hapi kutilia shaka shughuli hizo kutokana na utata kwenye mkataba wake na tozo kwa wafanyabiashara kinyume na makubaliano. Mohamed Mohamed ana taarifa zaidi.
Nyaraka zote unazo? Zote.
Ally Hapi akizungumza na wafanyabiashara kwenye mkutano uliodhamiria kubaini changamoto za wafanyabiashara hao na dhidi ya vitendo vya uonevu, dhuluma na ufisadi unaoendelea stendi hapo, ambapo wananchi waliweza kusema madhila yao wanayotendewa.
Bajaji zinazopaki eneo hili ambao tumekaa zinalipishwa ushuru wa 500 500 kila siku. Huyo naambiwa kwamba ni utaratibu uliopangwa na soko. Kule nyuma ya jengo la mwekezaji kuna bajaji 10 zinalipishwa shilingi 3,000 kila siku, na haijalishi umefika au hujafika, lazima ulipe. Usipofika leo, kesho lazima ulipe double, lazima ulipe mara mbili.
Unalipa kwa nani? Unalipa kwa nani?
Wanalipa kwa mwekezaji. Bodaboda zinalipishwa shilingi 1,500 kila siku. Kwa bajaji moja inalipa zile zilizopo upande wa mwekezaji inalipa shilingi 1,080,000 kwa mwaka, wakati manispaa imetutengenezea utaratibu wa kulipa shilingi 36,000 kwa mwaka, na wanapewa risiti ambazo zinaonekana kwamba zinatoka manispaa, lakini nilijaribu kuuliza nikaambiwa huu utaratibu manispaa haiutambui.
Mara baada ya malalamiko hayo, ndipo mkuu wa wilaya alipotoa tamko la kukamatwa kwa watu wanaotajwa.
Na nilikuwa naandika majina hapa. Kuna mtu anaitwa Shabani, Bonzo, Scorpion, Deo. OCD hawa watu wanne kabla jua halijazama leo wao wamepatikana. Haiwezekani watu wanafanya kazi kwa jasho lao, kwa mitaji yao, halafu kuna kikundi cha watu wanakwenda kupora bidhaa zao. Haiwezekani.
Huku kauli hiyo ikionekana ni mwiba kwa uongozi wa stendi ya Makumbusho, Hapi akapigilia msumari kwa meneja msimamizi mradi wa Makumbusho kuwa endapo watabaini mkataba kukosa tija hawatamwacha salama.
Mwekezaji mwenye nia njema ukawa una mawakala wezi wananyanyasa wananchi wangu. Kwa hiyo mkijiridhisha kwamba mwekezaji jambo hilo analijua na yeye amekuwa akitoa ofisi zake kuhifadhi bidhaa za wizi, na yeye achukuliwe hatua mara moja.
Hatimaye baada ya mkutano kuisha, meneja msimamizi mradi wa Makumbusho Haidari Salum, meneja wa stendi ya Makumbusho, alionekana ndani ya gari ya polisi, ambapo mara baada ya muda gari hiyo ikiwa na watuhumiwa hao wakiondoka wakiwa chini ya ulinzi.
Viziwi nchini wameitaka serikali kuwapunguzia ugumu wa kupata habari na kusikilizwa katika maeneo mbalimbali yanayotolewa huduma za kijamii. Viziwi wameeleza mahitaji hayo katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya viziwi duniani yaliyofanyika mkoani Morogoro, huku serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ikitoa maelezo juu ya mahitaji hayo. Taarifa ya Robert Mayungu kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Maadhimisho ya siku ya viziwi duniani kitaifa yamefanyika katika mkoa wa Morogoro, ambapo mgeni rasmi wa maadhimisho haya ni Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe, ambaye amehudhuria maadhimisho haya na ametoa nasaha kuhusiana na kundi hili maalum kuthaminiwa na jamii yote ya Kitanzania.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 inatamka bayana kuwa kila mtu anayo haki ya kupewa taarifa.
Tunajua kiziwi hasikii, Lakini inakuwaje anafata midundo ya mziki ama midundo ya ngoma?
Kimsingi ni kwamba wanatumia kilichosalia mwilini mwao, kwa sababu viziwi wana zile chembe chembe, wana vitu vinaitwa muscles au blood vessels ambazo zinapitisha ule mtikisiko wa mziki, na ule ndio unawasaidia kuweza kucheza mziki. Hawachezi mziki kwa kutumia sauti ya masikio, isipokuwa ule mdundo unavyopita katika ile mishipa ya damu unawawezesha wao kuweza kucheza mziki.
Aidha, hapo awali wawakilishi mbalimbali kutoka makundi tofauti tofauti walitoa wito wao kwa jamii nzima ya Watanzania.
Ya alama iingizwe kwenye mitaala. Kwa nini tunasema hivi? Ni kwa sababu tutatengeneza kizazi ambacho kitaweza kuwasiliana na viziwi. Tunatengeneza madaktari, manesi ambao wataweza kuwasiliana na viziwi.
Mayungu, Azam News, Morogoro.
Takwimu za Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia zimeutaja mkoa wa Mbeya kuongoza katika mikoa 26 ya Tanzania bara kwa wanafunzi 362 wa shule za msingi kukatisha masomo yao kwa mwaka 2016-17 kutokana na mimba za utotoni. Hali hiyo imewekwa bayana na afisa elimu mkoa wa Mbeya Paulina Ndegeza wakati akipokea vyumba vitano vya madarasa, ofisi mbili za walimu na maktaba moja vilivyojengwa na kampuni ya kakao ya Kim's Chocolate Violence International katika shule za msingi Ikomelo na Luanga wilayani Kyela, vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 39. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anatuarifu zaidi.
Ndegeza amesema hali hiyo imechangiwa na sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa chakula shuleni. Pengine ikawa ni miongoni mwa sababu za mkoa wa Mbeya kufanya vibaya kwenye matokeo yake ya mitihani ya darasa la saba.
Hivi kwa mfano, mtu tangu asubuhi umetoka nyumbani, hujanywa hata kachai, unafika shuleni, unasoma tu masomo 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 mpaka jioni hujala chochote. Kwa umri wa watoto ulionao, lazima watashindwa kusoma vizuri. Akili haiwezi kufanya kazi vizuri.
Kampuni ya Biorency inajenga madarasa na kuboresha miundombinu kwenye halmashauri tatu za Rungwe, Busokelo na Kyela ambapo kila mwaka hutumia zaidi ya shilingi bilioni 1.3.
And we were here today to hand over schools. This is part of an MOU that we have signed with Kim's Chocolate of Belgium. This MOU is articulated around two pillars. First pillar being the community development, whereby we've committed ourselves.
Kwamba majengo mengine yalikuwa hayana madirisha, yalikuwa hayana jasakafiwa, na pia majengo mengine yalikuwa hajamaliziwa kabisa. Kwa hiyo tulichofanya, yale majengo ambayo hajamaliziwa tunachukua nafasi ya kuyamalizia na kuyajenga vizuri.
Vyumba hivi havijajengwa ni Ikomelo tu, vimejengwa katika shule zetu nyingi. Kama mmemsikia amesema kufikia sasa hivi ni vyumba takriban 200.
Ili kukabiliana na hali hii, mkoa umeanzisha kampeni ya chakula shuleni, lengo likiwa ni kupunguza utoro na kuongeza kiwango cha ufaulu ili kuinua taaluma shuleni. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Na bado naendelea kuwa nami katika Habari Wikendi, nitarudi muda mfupi ujao. Naam, na sasa ni wakati wa kupata nyenzo na Hassan Mhelela.
Kazi ya kulinda misitu isiharibiwe kwa moto na shughuli nyingine za kibinadamu huwa ni ngumu na wakati mwingine ya hatari. Katika misitu ya Amazon nchini Brazil, wataalamu wameanza kutumia drone, ndege ndogo hizi zisizokuwa na rubani kulinda misitu hiyo. Mpango huu wa teknolojia ya kisasa unagharamiwa na shirika la hifadhi ya mazingira duniani WWF. Vifaa hivyo ambavyo hapa kwetu Tanzania vinatumika zaidi kwa ajili ya kupiga picha za video, vinafanya kazi ya kuchunga maeneo makubwa ya misitu kutokea angani. Teknolojia hii inasaidia katika kuhesabu idadi ya miti, kugundua maeneo yanayoathirika kwa uharibifu wa misitu au vyanzo vya moto na hata kutafuta wanyama.
Tunajua kuwa maeneo ya hifadhi ya mazingira kwa Brazili ni makubwa na kuna maafisa wachache na changamoto hiyo ni kubwa. Tunaamini kwamba ukitumia vema teknolojia katika masuala ya kuhifadhi, unaweza ukaimarisha matokeo ya kazi hii, na kwa kutumia teknolojia unaweza kutupia jicho eneo kubwa na kuhakikisha kuwa misitu yetu inalindwa.
Matumizi ya drone katika hifadhi ya misitu bado ni dhana mpya, lakini taasisi hii inaandaa mwongozo kuwasaidia maafisa jinsi ya kuitumia teknolojia.
Hakuna mwongozo kwa sasa ambao unaweza kutumika kuendesha chombo kama hiki ambacho kinaweza kukusanya takwimu kwa urahisi. Kwa hiyo tunafanya majaribio kuona kama tunaweza kuandaa mwongozo huo.
Drone hizi huwekewa programu maalum ziweze kupiga picha na video katika eneo ambalo mwendeshaji atakuwa amepangilia tangu awali kuweza kufanya kazi hiyo. Picha zinapopigwa zinaunganishwa kwa kutumia mfumo wa 3D unaowezesha kupatikana kwa ramani kamili ya eneo husika. Vifaa hivi vitakuwa msaada mkubwa kwa miradi ya hifadhi katika eneo la Amazon na pengine siku zijazo katika nchi nyingine zenye misitu mikubwa, hasa kutokana na eneo hili la Amazon kuwa na walinzi wachache ambao wanalazimika kulinda eneo linalolingana ukubwa na bara Ulaya.
Hivi punde tu tumefyatua drone kujaribu kuandaa ramani ya 3D ya misitu, kukadiria idadi ya miti aina ya karangapori na kusaidia kusimamia mpango wa matumizi bora ya misitu wa uvunaji wa karangapori.
Kwa mujibu wa wataalam na majaribio katika nyanja nyingine, vifaa kama hivi vikitumika vizuri vinaweza kufanya kazi kubwa kwa gharama nafuu. Kutoka makala ya Nyenzo, naitwa Hassan Mhelela. Majaliwa, tukutane wikendi ijayo.
Na baada ya kupata makala hiyo ya nyenzo, tunaendelea na taarifa yetu ya habari ambapo waziri wa mambo ya nje wa Hispania ameishutumu serikali ya jimbo la Catalonia kwa kuonesha demokrasia ya dhihaka. Akizungumza na shirika la habari la AP jijini Madrid, Waziri Alfonso Dastis ameishutumu wanaojaribu kuitisha kura ya maoni yenye tabia ya ubaguzi. Dastis pia ameishutumu serikali ya Catalonia kwa kujaribu kuleta mfumo usioshirikishi unaokwenda kinyume na malengo na maadili ambayo Umoja wa Ulaya unajaribu kuyajenga. Serikali ya Hispania inasisitiza kuwa kura ya maoni iliyopangwa ni kinyume cha katiba na mahakama ya katiba ya nchi hiyo imesitisha kufanyika kwa kura hiyo ili kulichunguza suala hilo. Hata hivyo, maofisa wa Catalonia wanapanga kusitisha kura hiyo ya maoni kwa namna yoyote ile.
Tunafikiria sheria inahakikisha uwepo wa demokrasia na kile wanachoshinikiza sio demokrasia, ni kudhihaki demokrasia. Kura ya maoni haina maana ya demokrasia. Kiukweli wao ni kifaa cha kuchagua madikteta, na nafikiri wanajaribu kuhamasisha mfumo ambao si shirikishi, ambao kwa namna fulani ni wa kibaguzi.
Serikali ya wanawake, Sauti ya Wanawake wa Jasiriamali Tanzania VOWET wameiomba serikali kuwapatia eneo la kufanyia biashara zao kwa lengo la kuziimarisha na kufikia kwenye viwanda vikubwa na vya kati. Kauli hiyo wameitoa wakati wakifanya mkutano wa mwaka uliokutanisha wanawake vinara biashara nchini, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akawaahidi eneo la biashara ndani ya mkoa wake lenye mita za mraba milioni 8.
Maeneo nyeti ya utekelezaji wa viwanda vidogo vidogo vya wanawake. La pili, wanawake kutengewa maeneo maalum kwa uwekezaji wa viwanda kama ambavyo Mheshimiwa tunakuomba umetenga eneo maalum la Kigamboni kwa ajili ya showroom zote za magari.
Hii imekuwa ni changamoto kubwa na mimi nilianza nayo. Kama mnakumbuka, kuna baadhi ya eneo fulani nilipata nikasema hili tutawapa watu wenye viwanda vidogo vidogo, lakini akatokea mambo ya hapa na pale. Bahati nzuri siku tatu nne zilizopita waziri wa ardhi alinijulisha ya kwamba mipango inakamilika na watarejeshea lile eneo. Lile eneo nitalikabidhi kwenu kwa ajili ya viwanda vidogo vidogo. Na eneo lile kwa sababu litakuwa chini ya serikali, lengo letu ilikuwa si kuwalipisha, si kuwauzia. Lengo letu ilikuwa ni kutengeneza eneo maalum, na hilo lengo bado halijapotea. Eneo maalum la viwanda vidogo vidogo litakalowapa muda. Hatutegemei wewe ubaki kuwa na kiwanda kidogo tu miaka 5, 7 mpaka 10, hapana. Lengo lilikuwa ni kutengeneza muda maalum, tunakupa lile eneo na ikiwezekana tunatengeneza mazingira mazuri. Wewe unakuja kuweka mashine zako pale, unaanza kuzalisha kwa miaka 5 mpaka 7, ndio malengo yetu. Tutaamini utakuwa umeshakuwa ili uwapishe na wengine, wewe uende kwenye kiwanda cha kati, hatimaye kwenda kwenye kiwanda kikubwa. Na ile eneo kama sijakosea lina takriban ukubwa wa square mita milioni 8.
Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda huyo. Tamasha la kimataifa la sanaa na utamaduni lilokuwa likifanyika Bagamoyo mkoani Pwani limefikia kilele hii leo ikiwa ni siku 7 tangu kufunguliwa kwake. Hashimu Ibwe alikuwa ameshuhudia tamasha hilo katika viwanja vya Tasuba huko Bagamoyo.
Katika viwanja hivi vya Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo TASUBA ndiko kilele cha maadhimisho ya miaka 36 ya tamasha la kimataifa la sanaa na utamaduni Bagamoyo yanafikia kikomo kwa siku hii ya leo, ambako yanahudhuriwa na kufungwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Tulia. Lakini Azam News imetamani kufahamu kutoka kwa Dr. Tulia muktadha hasa wa masuala ya kitaifa yanayohusiana na sanaa sambamba na utamaduni.
Mjadala wa kitaaluma unaweza kuwepo kwenye kama Kiswahili kiwe ni lugha ya kufundishia kuanzia darasa la kwanza ama tuseme shule ya awali mpaka chuo kikuu. Huo mjadala tunaweza kuweka pembeni. Lakini kwenye kuiheshimu lugha kama lugha, lazima sisi Watanzania tujisikie vizuri kwamba lugha ya Kiswahili inatuunganisha sisi pamoja. Huna haja ya kuogopa kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu kule utawakuta wenzako na mnaongea lugha moja.
Wasanii, watunzi na wabunifu wamekuwa wakitumia kazi zao za kisanaa kujiingizia kipato. Hii inalazimu taasisi zilizokuwa za kiserikali na zisizo za kiserikali kuhakikisha kwamba zinaunda mamlaka na sheria mbalimbali za kulinda maslahi ya wasanii hawa. Lakini je, ushauri wa kisheria uko vipi kutoka kwa Dr. Tulia?
Kadri teknolojia inavyoenda, na sisi kama wananchi tunajifunza mambo mengi, na hata hilo tutajifunza. Kazi za wasanii wetu hatuwezi kuwa tunaziona bure, kwa sababu hao watu wametumia jasho kuitengeneza ile kazi. Na ni sawa na mimi ninavyoenda kazini napewa mshahara, na yeye anataraji ule ndio uwe mshahara wake. Kwa hiyo iwezekane tukawa tumezoea maisha ya bure hivi, fulani katoa wimbo wa mziki tunaenda tu YouTube tunauangalia bure. Huko kwa wenzetu haiendi namna hiyo. Na sisi naamini kwamba tutafika hapo mahali. Kwa ujumla sheria ziko vizuri, tatizo ni utekelezaji.
Hatimaye siku 7 za tamasha hili la kimataifa la sanaa na utamaduni Bagamoyo zimemalizika hapa.
Natamka sasa kuwa tamasha la 36 la sanaa na utamaduni Bagamoyo limefungwa rasmi.
Kutoka hapa katika viwanja hivi vya Tasuba, mimi ni Hashim Ibwe, Azam News.
Naam, na sasa ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamal Hashim. Mvua zimeanza kunyesha katika baadhi ya maeneo yetu hapa nchini. Hivyo ni vema basi wakulima wakatumia mvua hizi kuangalia kwa namna gani wanaweza kulima mazao yanayostahiki na hasa kwa kufata ushauri wa maafisa kilimo. Na sasa tuangalie usiku huu, matarajio yetu ni kwamba maeneo mengi ya nchi tunatarajia kuwa na hali ya ukavu, isipokuwa tu maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi. Mji wa Shinyanga utakuwa ni mkavu kabisa. Ukanda wa nyanda za juu kaskazini mashariki, nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi fulani hivi. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini na hali kadhalika kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari kwa ujumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo na makubwa kiasi. Lakini hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi pale visiwa vya Unguja na Pemba kwa walima karafuu pamoja na mpunga tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi virefu vya jua. Hivyo sidhani kwamba wanaweza katoa karafuu zao nje na mpunga kuanika nje kutokana na hali hii. Wakati nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kabisa na vipindi virefu vya jua, isipokuwa maeneo haya patakuwa na hali ya ubaridi fulani hivi. Ukanda wa Ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu pamoja na mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi virefu vya jua, isipokuwa katika mji wa Shinyanga patakuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma hapa patakuwa na hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi tu. Maeneo mengine yaliyobakia yatakuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, isipokuwa katika mji kasoro bahari hapa Morogoro tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi virefu vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kabisa, lakini hapa maeneo haya patakuwa na hali ya ubaridi fulani hivi. Na sasa tumalizie kwa ndugu zangu wa Makonde kule. Kesho hamtaweza kutoa korosho zenu nje wala karanga kutokana na kuwepo kwa hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi virefu vya jua. Huu ni utabiri wa hali ya hewa.
Mimi ni Jamal Hashim, alamsik. Hadi wakati mwingine tena, asante.
Naam, utabiri huo wa hali ya hewa ndio unatuhitimishia habari wikendi usiku huu. Tujikumbushe tu yale tuliyokuandalia usiku wa leo. Halmashauri kuu ya CCM imeridhia uchaguzi wa mwenyekiti katika wilaya 4 nchini urudiwe upya baada ya kugubikwa na kasoro kadhaa. Meneja uendeshaji kituo kidogo cha mabasi Makumbusho ajikuta matatani kutokana na utata wa mkataba na tozo katika wafanyabiashara kinyume na makubaliano. Waziri wa mambo ya nje wa Hispania aishutumu serikali ya jimbo la Catalonia kwa kusisitiza kufanyika kura ya maoni kuhusu kujitenga. Naam, kwa nukta hiyo sina la ziada. Ulikuwa nami Rose Mrutu na muda mfupi ujao utakuwa naye Musa Kawambwa katika Mshike Mshike Viwanjani.